الحمد لله رب العالمين، وهو أصدق في قوله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ndugu zanguni, naomba radhi kwa kuchelewa, lakini nitajitahidi dakika 5 hadi 10 tupate nasaha kidogo kabla ya kuingia katika dua. Tuseme insha Allah. Dua ndiyo malengo makubwa ya kikao chetu, na tupo chini ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kwamba wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wale waja wangu watiifu, waja ambao wanahitaji sana msaada wangu Allah, wakikuuliza waambie kwamba hakika mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, kujibu dua za waombaji wanaponiomba. Kwa hiyo kukusanyika kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna manufaa makubwa mno, kwa sababu tunapomwomba Allah matarajio yetu sisi ni kupata kufanikiwa. Lakini kuna vitu viwili muhimu ambavyo inabidi mvielewe, kwa sababu Allah alipotuumba sisi hakutuacha hivi tuende kama wanyama, kwa sababu angetuacha kama wanyama kila mnyama angeenda anakojua. Kama mnavyoona wanyama kule misituni, na sasa hivi wamehifadhiwa. Wamehifadhiwa ili watu wakawatazame. Lakini angelituacha sisi binadamu tuishi hivyo, tungelisambaratika wote na dunia hii ingelikuwa si sehemu salama pa kuishi kila mmoja wetu. Kwa sababu kama mnavyojua tabia za wanyama, wanakwenda wanavyotaka, wanafanya wanavyojisikia na hawahukumiwi kwa sababu ni ghairi lunqala, hawana akili. Sisi Allah akatupa akili, sio akili tu, katujalia viumbe ambao wanatulinda. Hawa ni malaika. Lahum waqibatu min baina yadayhi yahfadhunahu min amri Allah, kwamba kila mmoja katika sisi anao malaika wanaomlinda kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe unao malaika, malaika hao wanakulinda. Achilia mbali hao kiraman katibin, sawa, wapelelezi wa Allah. Hawa ni DCI ambao ni very special, ambao Allah ameweka kwako ili waweze kukulinda. Na hawakulindi tu, bali wanakukagua kwa kila ukifanyacho. Ukipumua wanaandika, ukivuta pumzi wanaandika. Ndio maana siku ya Kiyama kuna maswali mawili, wa fi sualai, miongoni mwa maswali ambayo watu wataulizwa ni kuhusu pumzi. Pumzi yako uliitumiaje? Wakati dukhul, wakati al-khuruj, wakati wa kuvuta pumzi na kutoa, nini ulikuwa unafanya? Sasa kama wewe ni mtu wa kumtaja Allah, utakuwa na majibu sahihi kwa Mola wako. Lakini kama wewe ni wataarabu, bongo flavor, hutokuwa na majibu kwa sababu ulimi wako utakuwa mzito siku hiyo. La yatakalamun, hayuko atakayezungumza illa man adhna lahu rahman, isipokuwa yule atakayeidhinishwa na Allah. Na ili Allah akuidhinishe uzungumze kwa ufasaha, lazima ulimi wako hapa duniani uuzoeshe katika kufanya ibada. Kwa hiyo hawa malaika wanakulinda kwa amri ya Allah, lakini pamoja na kwamba wanakulinda, utakuja kumuomba Allah kama tulivyokusanyika hapa. Hakuna utakachofanyikiwa, lazima kwanza moyo wako uwe safi, kwa sababu Allah anasema hivi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kwamba Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka watu kwanza wabadili yaliyomo nafsini mwao. Kama unahitaji Allah akufanyie mambo mazuri, akubadilishie maisha yako kutoka katika hali ya kipato cha chini kuwa kipato cha kati au cha juu, lazima kwanza ubadili kilichopo nafsini mwako. Kama unahitaji Allah akubadilishie maisha, yani kutoka kwenye levo hii kwenda kwenye levo nyingine, lazima kwanza ubadili kilichopo nafsini mwako. Kila mmoja anayo nafsi na nafsi inahifadhi mengi. Kwa hiyo ikague nafsi yako, ishike nafsi yako, jiulize maswali, umeshabadili tabia? Kwa sababu tabia ni vitu ambavyo binadamu hatuji navyo, tunavikuta duniani. Sisi tunaumbwa tukiwa na mioyo. Mioyo yetu ina ile tabia ya kuzoea mahala au kuzoea vitu. Sio siri kwamba mwanadamu anayo mazoea fulani, akizoea kitu haijalishi kwamba hichi kitu ni kizuri au sio kizuri, yeye ataandamana nacho kwa sababu amekizoea. Sasa Allah hawezi akabadili yaliyoko kwako, hawezi akabadili maisha yako, hawezi akaondoa maradhi katika mwili wako mpaka kwanza wewe ubadili kile kilichopo katika nafsi yako. Na leo tumekuja kumwomba Allah, hii ni dua ya hasad, Allah atuondolee husda, kwa sababu katika husda kuna viumbe ambao kazi yao ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu wako. Kazi ya viumbe hawa ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Aya hii tunaisoma kila mara, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati. Wako viumbe wanaotia kisokoro kwinyo, yaani kazi yao ni kuchemsha nyoyo za watu, na wakizichemsha nyoyo za watu, watu hao wanapoteza mwelekeo. Ndio unakuta mwanadamu badala ya kukimbilia kwa Allah anakimbilia kwa mashaitani, anakimbilia kwa wapiga ramli, anakimbilia kwa waganga. Anaamini kwamba kule ndo atapata mafanikio. Kuna mtu hivi sasa keshaambiwa, wewe unayo maradhi na maradhi haya hayaponi kirahisi, lazima uvae hirizi. Tukisema tumkague mmoja mmoja hapa, hatutakuta kuna watu hapa wana hirizi viunoni hapa. Tusema tuanze kumsearch one by one. Amna mtu hapa amevaa mguu wa kuku. Tuseme la ilaha illallah. Kuna watu wamevaa pete, kaenda kwa mtaalamu kumwambia nunua pete, kavaa. Sasa wewe unakuja hapa, Allah kuondolee mambo yako. Hivi umeshabadili mitazamo? Kwa sababu walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana, yeyote anayejitahidi kwa ajili yetu, Allah ndo anasema. Yaani wewe ukijitahidi kwa ajili ya Allah, Allah atakupa, yani atakuongoza katika njia. Njia za Allah ni sirata almustaqim, zilizonyooka. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Allah siku zote yu pamoja na watendao matendo mazuri. Kwa hiyo wewe ukifanya matendo mazuri, Allah atakufanyia wepesi. Ukijitahidi kwa ajili ya Allah, Allah atakuongoza njia. Ndio maana tukasema asabru huwa ni ilaj, yani subira ni tiba. Kuna wengi katika sisi tumeondoa subira katika nafsi zetu. Imefika hatua mwanadamu kwa kutokuwa na subira anaingia katika mitihani kila kukicha kwa sababu ya kupupia mambo. Na tunafahamu kwamba alwaswasu mina shayatin, siku zote wasiwasi ni njia za shaitani. Hutokana na yeye Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ni mtu wa wasiwasi. Na Ibilisi huyu yuko Ibilisi katika majini na yuko Ibilisi katika binadamu. Ibilisi katika binadamu anawezekana akawa wewe au mimi au mwingine, inategemea tabia zako na mtindo unaoishi katika ardhi ya Allah. Hivyo tukae tukijua hatuwezi tukafanikiwa kwenye dunia hii kama sisi hatujabadili nafsi zetu. Kuna mtu leo atakuja kwenye dua, mimi nilikuja na nitaondoka, si ndio? Naweza nikamaliza muhadhara wangu nikaenda. Kuna mtu anaweza baada ya mwezi mmoja miezi miwili akasikia kuna taarifa, bwana huku kuna mtaalamu, bwana huyu anapiga ramli balaa, wewe huyo na jalbabu yako ukaenda. Ushakuja hapa, yaani angalia Mwenyezi Mungu anavyokupima.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua yaliyoko leo, kesho na mtondogoo, anayejua. Sasa anakuangalia tu, huyu kaja kwenye dua kweli, lakini moyo wake huyu ameplani kwamba baada ya wiki ataenda kwa mtaalamu, ngoja nimuone. Ndio umekuja hapa, tunamwomba Allah, tunamwomba Allah, si malaika keshapeleka ripoti? Yaani malaika amekuacha kwenye dua, ameenda kupeleka ripoti kwa Allah, akuletea ulichomuomba. Kabla akija kufikia umeshatoka ukaenda kwa mganga. Malaika akaja na kukuta wewe haupo, kitafanyeje? Lazima kirudi. Matokeo yake unabaki ukifanya dua siku zote, na inakuwa ni abaa manthura, kama mavumbe, kwa sababu huna subra. Leo hii kuna watu wamejitengenezea mtindo fulani, yaani kuna mtu anaamini kwamba mimi nina ruhani. Ruhani, nyie mnamjua ruhani nyie? Yaani wako binadamu wanaamini kwamba yani kuna kiumbe kwenye mwili wa mwanadamu anaitwa ruhani, na huyo ruhani ndiye anayemlinda. Uliendaga kwa shehe fulani, Shehe Mapepe, akakwambia wewe una ruhani, akamsemesha yule jini, akamwambia mimi hapa nimekaa kwa muda mrefu, nataka yani mimi namlinda huyu, nataka ni huyu awe kiti, na nyinyi familia na yule mgonjwa yote mkakubali, sawa, yani huyu akiwa kiti atatibu watu. Mkataka mkaenda kununua sijui mbuzi, sijui kuku, vitambaa, tende, halwa, mayai, mkaleta pale. Jini linapiga kelele, linaimba, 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 alafu yule shekhe analipandisha, we kaa hapa ndo nyumba yako, na nyinyi mnakubali. Sasa ndugu yenu sasa hivi ni kiti, mkigombana nyumbani jini linakuja. Yaani nyinyi mkigombana jini linakuja. Sasa jiulize swali, huyu jini na ugomvi wetu wapi na wapi? Mwaka 2016 nikupeni kisa. Hii ni mfano hai. Nilikutana na binti mmoja kutoka pale Ukunda Diani pale. Nilikuwa na mkutano sehemu moja panaitwa Kona ya Musa. Kuna uwanja unaitwa Babra, nyuma nyuma kidogo hivi. Mwaka 2016. Yule ni binti aliletwa na mama yake. Walikuja watatu, yeye, mama yake na kaka yake. Yule binti muda huu alikuwa na miaka 30. Miaka aliwahi kwenda sehemu akiwa bado mdogo, binti ndo amebalehe, akaenda kwa mtu amfanyie tiba. Akamwambia, bwana wewe una kiumbe kwenye mwili wako. Akamwambia sasa yule mtaalamu kwamba wewe una kiumbe kwenye mwili wako, kiumbe huyu anahitaji kupangishwa, na akipangishwa mambo yatakuwa mazuri. Anayo masharti, anayo masharti. Masharti yake: usizini, usiache kuswali, usitembee kichwa wazi, toa sana sadaka. Mazuri ya sio mazuri? Kuswali Kutokuzini Kuna mtu hapa kiuno chake kinaga break. Lakini wewe kapewa masharti mazuri, si ndio? Unajua ukimwambia mtu usizini, ukizini utaumwa na hati kweli. Lakini ukimwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, hawezi kukusikia, hakuelewi. Wewe mdanganye mtu tu, mwambie sikia, ukizini unaenda akhera. Wallahi atakaa mwaka bila kuzini. Atakaa mwaka bila kuzini, lakini mwambie Bwana Allah atakizina huyu akubali. Sasa yule binti kapewa masharti kweli, kajichunga. Tena mama yake ndo ananihadithia walivyokuja, mama Sheikh, hii binti yangu toka kipindi kile alikuwa na miaka 19 mpaka sasa hivi hakuna mwanaume anayemaliza. Yani atapata mwanaume atakuja anataka kuposa, kuna wengine wanaacha hadi mahari wanaondoka. Nikamuuliza binti, shida nini? Kwamba mimi wanaume ninaowapata kila nikimpata mwanaume anataka kunionja kwanza. Sasa mimi nimepewa masharti, sifai kuguswa. Nikamuuliza, sasa kwa nini huolewi na wanaume unawapata? Akasema sitaki kuolewa mapema, nataka kwanza niwajue wanaume na kuwaoa, kwa sababu jini wangu ananiambia nisikurupuke. Sasa huwa inakuwaje? Ananiambia hivi, huwa akikutana na mchumba wake wataongea, watapiga story. Ikifika tu mida ya midadi, kupanda midadi, jini anakuja anashikilia dudu la mwanaume huyo, hataki mchezo. Sasa wanaume wakawa wanamuogopa yule msichana. Sijui umenielewa hujanielewa? Ndo ananiambia mimi sikuwepo, naambiwa sasa.
Wa kwanza alikuja tukafanya uchumba, mwezi mmoja akataka kunionja. Nikamwambia hapana, mimi subiri ndoa, wewe njoo na familia mpose, kwa sababu si ana dudu kichwani huyu, ana mnyama. So yule mnyama huwa anamnongoneza. Yule binti akaishi hivyo. Sasa alivyokuja kwangu mimi ana miaka 30. Mimi ninayo kanuni yangu ya kutibu. Yaani mimi sifati mkumbo. Kwanza sinaga maswali kwa jini. Yaani wewe ukimpandisha jini kichwani, usisubiri mimi kwamba nitamhoji maswali, wewe nani, unatoka wapi, unataka nini? Mimi sinaga wewe mazoea. Yaani jini akipanda kichwani, mimi napiga dua anaondoka na arudi huyo. Mimi si yeye kukuhoji kwa sababu jini ni muongo. Allah mwenyewe amemsifu jini ni muongo ndani ya Qur'an. Mimi nani nimfagilie? Jini anaweza akapanda kwenye kichwa cha mwanadamu akakupiga uongo wa kweli. Yaani ushajua mtu anakudanganya alafu wewe mwenyewe unaona ukweli kweli, kumbe uongo. Sasa alivyokuja yule binti nikamfanyia dua, jini yakapanda. Wallahi tulikuwa pale pale uwanjani, kwa sababu kanuni yangu nafanya dua hadharani. Tulikuwa pale uwanjani, alisambaratisha kila kitu. Lakini kulikuwepo wanaume wakamshikilia pale, tukafanya dua, akataka kuongea. Nikaomba kitambaa, nikafunika mkono wangu, nikamminya vidole. Mimi ninakuwa na staili yangu ya kumminya jini vidole. Nikimminya vidole hapigi kelele. Sasa akataka kuzungumza. Akamwambia mama yake, sasa akaniambia, shehe, huyo ni kiti. Tushamzoea huyo. Kiti wa nani? Kwamba huyu anakujaga siku zote, huwa anatutengenezea mambo yetu pale nyumbani, kukiwa shida anatuambia. Sasa huyu binti yangu mimi niliona shekhe wewe umwache tu kwa sababu unaona unataka kumkimbiza huyu kiti. Sasa ilibidi nifanye kazi mbili, kutibu na kufundisha. Kabla ya kumfundisha nikamwambia, mama, hivi wewe umeumbwa duniani ili upigwe viboko au uishi kwa starehe? Akasema niishi kwa starehe. Nikamuuliza swali, ndoo ya maji ya lita 20, tuichukue hiyo ndoo tuiweke kwenye paja lako la mguu, ukae umebeba ndoo hiyo kwa paja lako, sawa eh? Kwa takriban masaa 24 utaweza? Akasema siwezi. Kwa nini? Ni nzito. Sasa nikwambie, bora ubebe ndoo ya maji ya lita 20 ubebee kwenye paja kwa muda wa miaka 10 kuliko kukaa na jini ndani ya mwili wako kwa masaa mawili. Kwa nini? Kwa sababu jini ni kiumbe. Jini ni kiumbe. Ni haramu nafsi kukaa ndani ya nafsi nyingine. Jini anayo nafsi, binti yako anayo nafsi. Sasa nafsi hizi mbili zinashare kiwiliwili kimoja, ni haramu mbele ya Allah. Tunamdhulumu huyu dada, na kama utataka aendelee kukaa, maana yake umemfungulia huyu binti yako mlango wa jehanamu, tena atakwenda bila maswali, na wewe mama utakwenda kuulizwa. Sasa ndo akaanza kuniambia kuna shehe kaja kataka hivi kataka hivi kataka hivi. Kumbe ilikuwaje? Ilikuwa hivi, tabibu aliyokwenda ambaye alikuwa ni ustadhi, ni ustadhi anayetumia ilmu alfalaq, zile ilmu za kuchora. Na siku zote mtaalamu yeyote anayetumia ilmu za kuchora, unakwenda kwa mtaalamu, kazi yake yeye ni kuchora zafarani, eh? Anakuchorea vistari, maherufi, vyumba, nini, zile kombe kombe za ajabu ajabu, mara anakuchorea kisanamu, anakuambia chukua hiki. Wale huwa wanatumika wakiwa chini ya kivuli cha mashaitani. Ni matabibu ambao mara nyingi sana wanapoisoma Qur'ani hawaiheshimu haraka zake na hawaisomi Qur'ani kwa usahihi wake. Asilimia kubwa wanaipotosha. Ndio unakwenda kwa mtaalamu, labda ni shekhe, imamu, anakuambia tufanye dua, anakusomea suratu Yasin, ndo anaanza Yasin wala Qur'ani laki mubin. Yani ameruka mpaka kwenye mubin, yani alichokitamka hajashikanisha herufi, uelewi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, amin. Hao ndo tabia zao. Ni matabibu ambao Wanatumia Qur'ani kama prank, kudanganya, ili mradi wafanye kile ambacho wanachokifanya. Ndio wanakuambia chukua nazi kavunje njia panda, au wanakuambia chukua pete uvae, anakuambia hii pete itakulinda. Swali langu mimi, anayekulinda ni Allah au kinachokulinda ni pete? Kama Allah anayekulinda, kwa nini akwambie vaa pete ili huyo jini asikusumbue au maradhi yako yaondoke? Haya ni maswali na mambo ambayo kila mmoja anatakiwa yaelewe. Si hilo tu, akikupigia dua wao wanakuwa na kila wanapofanya dua lazima watu waseme kha kha no no. Yani kuna dua zao fulani kwamba anokhin anokhin shalishanokhin shalishanokhin kinkamushin kinkamushin kha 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 kha. Yani mahaya yanakuwa mengi sana. Sasa hakuna jina la malaika anaitwa Zubiantu. Yeye atakwambia ajibu ya Zubiantu, ajibu ya Kaikamushi, ajibu ya Maimuna. Yaani anamwambia Maimuna ndo ajibu dua yako. Zubiantu ni jini, Kaikamushi jini, Shanuhin jini. Hiyo mada nimeshawahi kuizungumza, lakini hapa nagusia tu. Sasa yule binti alivyoenda pale kakutana na yule mtaalamu ambaye amejivisha joho la Uislamu, kumbe anafanya mambo ambayo yanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia alivyotaabika. Nilimfanyia dua na alikuwa anaishi kwa masharti ya jini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sio kwa hukumu zangu, bali ni hukumu za maulama. Sisi hatuachi madhambi kwa sababu hatuna hisia, tunaacha madhambi kwa sababu Allah hataki. Uongo kweli? Yaani kama wewe utaacha kuzini kwa sababu huna feelings, maana yake wewe akili zako hazimuogopi Allah, moyo wako haumuogopi Allah. Kwa hiyo huwezi kuacha kuzini kwa sababu huna feelings. Acha kuzini unapokuwa na feelings, ndio utakuwa umemwogopa Allah kweli. Uongo kweli? So binadamu hatuishi kwa masharti ya viumbe wengine. Allah ndo katuamrisha kuswali. Maanake yule binti anaishi maisha yake yote anajua asiposwali ataadhibiwa, kwa sababu yule jini alimwambia usiposwali swala moja utaota vipele mwili wako wote na vitakuwasha siku 7. Na kweli siku ambayo hatoswali ilifika hatua, si wadanganyi, ilifika hatua yule binti alikuwa anaswali akiwa na hedhi. Hiyo swala ama swalita? Kwa inafika hatua binadamu tunaishi katika mazingira kutokuelewa mambo. Ndio maana Allah akasema la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, badili kilichopo nafsini mwako, Allah atakubadilishia mambo yako. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tunaingia katika dua, lakini kabla ya dua kila mmoja amgeukie mwenzie, mgeukie mwenzie, mgeukie mwenzie hapo, muulize hivi, ushaacha tabia yako? Muulize tu. La ilaha Muhammadun. Kila mmoja anayo tabia.
Ya Rabbi abduka sharifi hafizahu Allah binurihi almuniri, kwa dua na mawaidha nyoyo ziwe safi, fi kulli amrin khairun wa taisiru.
يا عليم يا حكيم بفضلك